Mchezo wa kwanza Tunisia mnatoka kupoteza mabao 2-0 leo. Kitu gani ambacho kimewakwamisha wananchi kwenye mchezo wa leo?
Mimi kwa kweli siwezi kuwalalamikia wachezaji, mpira wamecheza ni mzuri na sio bahati yetu, lakini mpira wenyewe mmeuona mpira mzuri sana. Lakini nasemaje, si watakuja Tanzania wale? Mimi nauhakikisha nawafunga kwa jinsi nilivyoona mpira wao. Na ilikuwa ni bahati yao tu wale kufunga kwa leo. Lakini mimi mpira nimecheza, ni wenyewe mmeuona mpira niliocheza, nimecheza mpira mzuri sana. Kwa hivyo sijakata tamaa, kila mmoja ashinde nyumbani kwake na nawangoja hapa.
Wananchi mlikuwa na matumaini kwelikweli kwenye mchezo huu wa leo, mpaka uongozi ukafanikiwa kuwaletea big screen katika makao makuu ya Yanga, na ukiamini ya kwamba wananchi wanakuja kufurahi leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, japokuwa ya imani ambayo ilijaa kwa wananchi baada ya kuaminishwa kama Yanga iko vizuri itapata matokeo leo. Kipi kimewakwamisha?
Mpira ni bahati nasibu, wamecheza Yanga hawakushinda, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kwenye marudiano najua tutashinda. Akijaribika kitu, kwa mimi sijakata tamaa. Najua taifa akija hawatoki.
Ukiangalia mechi ya leo, pengo la Faisal Salum, pengo la Bernard Morrison limeonekana.
Mimi pengo sijaliona. Kwa mimi siwezi kuzungumza eti pengo eti si pengo la fulani alipo yule, wote wameajiliwa namba mbili mbili au watu watatu watatu. Kwa hivyo mimi sijaliona pengo. Kwa sababu mechi zote tunashinda. Haikuwa tu riziki yetu, lakini hakusema si mchezaji kwa sababu Bernard hajaenda au fulani hajaenda, hicho kitu nakataa.
Watu
Kwani tulivyoenda kucheza Tunisia, ile tumeenda kucheza Tunisia, watu tulivyocheza mara ya kwanza mpaka Waarabu walitufunga, ina maana kwani wale wengine hawakuwepo? Si walikuwepo? Haikuwa bahati. Kwa hivyo hata akiwepo Faisal ndio nani? Hata akiwepo nani ndio nani? Kwa hivyo mimi siwezi kukata tamaa hivyo vitu. Wale ni wachezaji, kila namba moja na wachezaji watatu watatu. Tutashinda tu, watakuja hapa tutashinda. Tumetolewa na Waarabu mara ya kwanza klabu bingwa. Wakati tuko klabu bingwa hakuwepo Faisal. Wakati tuko klabu bingwa Faisal alikuwepo. Mbona hatukushinda? Au Morrison kabla kati hajaumwa alikuwepo, mbona hatukushinda? Kwa hivyo ukizungumza hivyo bora taka kwenye klabu bingwa wakati yupo Faisal labda tungepita, ndio kitakiwa uniulize masuala hayo.
Jana mtani wako alitoka kupoteza wananchi, mkasema ya kwamba leo mtakuja wananchi, okay, wakasema ya kwamba leo, wakasema taifa limetiwa
Sio mimi, wamesema wengine. Mimi ni mtu wa mpira. Siwezi kumtukana Simba eti ameenda kucheza kule amefungwa. Mimi anauza naye jezi hapo ni Simba. Huyo dada anauza naye ni Simba. Muulize toka asubuhi mama Manji kakutania mara ngapi? Siwezi kumtania. Amekuja asubuhi, pole rafiki yangu, mpira ndivyo ulivyo. Utashinda hapa, ndivyo ilivyo. Tuko wote kimataifa, siwezi eti nikamcheka Simba. Wakati mi Simba namcheka akiwa Tanzania, sio akiwa nje ya Tanzania siwezi kumcheka. Kwa sababu anatuwakilisha na sisi tunawakilisha, si ndio? Kwa hivyo mimi Simba namcheka kwenye mechi za nyumbani, lakini sio mechi za klabu bingwa. Mimi ni mchezaji, ni shabiki wa mpira alafu ni mwanachama. Siwezi kumcheka eti niseme kwa nini umeenda nje hujashinda nianze kuwacheka Simba, siwezi. Siwezi.
Kwa hiyo wote sasa mnapeana pole.
Mi rafiki yangu huyo Mama Sara tumepeana pole asubuhi, mpira ndivyo ulivyo. Na jana ile nimsalimia pole, ndio mpira ndivyo ulivyo. Bado sisi kesho, muulize hata mwenyewe.
Lakini isikika kusema kwamba leo watu watakuja kushuhudia sasa mpira sasa wa kikubwa baada ya jana mtani wako kupoteana.
Lakini mimi nataka niongee kitu hichi. Mpira aliocheza Yanga leo na mpira aliocheza Simba uko sawa? Naomba nikuulize, kwa mpira uliouona uliochezwa mle na mpira aliocheza mtani wangu uko sawa?
Jana wameongoza ball position pia kule.
Ndio nakwambiaje, hata kama ameongoza, lakini mpira ule kwa mimi Simba naweza kuwalaumu kitu kimoja. Ndio amepoteza, lakini nawalaumu kitu hichi kimoja. Ile timu kwa Simba ambaye naijua mimi Simba, itakiwa pale Simba wafunge wala hata goli 4. Mpira wa wale ulikuwa mbovu. Lakini Simba hawakucheza mpira ambao naujua mimi, walicheza mpira wa kawaida sana. Kwa mimi, lakini sijui kwa mtazamo wangu nilipoangalia mpira, Simba jana itakiwa wafunge zaidi ya mpira. Sasa sijui mtu mwingine, lakini kwa mimi nilivyoona ile timu aliocheza nao Simba tofauti na timu aliocheza nao Yanga leo.
Kwa hiyo kwa leo ukiangalia timu ya leo, Yanga alistahili kupokea kichapo.
Mimi nilivyoona mpira wa leo, nilivyouona mara ya kwanza kabla hawajaenda mapumziko, Wale walicheza zaidi. Lakini safari ya pili wakati tumetoka mapumziko Yanga ndo kacheza zaidi. Wewe unaonaje? Mimi nilivyoona.
Mechi ya mwisho tumalizie hii. Mechi nyingine ya nyumbani ambayo mnakuja sio ya mwisho. Mnakuja kukutana na TP Mazembe kwenye mechi ya hapa. Mazembe leo katoka kumpiga mtu 3-1 nyumbani kwake. Unahisi itakuwa mechi ya aina gani?
Kacheza na timu gani?
Na timu ambayo mko nao kwa kundi moja.
Mimi nilikuwa nasema hivi, TP Mazembe ni mzuri akiwa kwake, lakini sio akiwa kwangu. Akiwa kwake ni mzuri zaidi, lakini akiwa kwangu sio mzuri. Shai kumfunga mimi Taifa mara kibao tunayo story. Sema miaka ndo nishasahau tena, nishakuwa mtu mzima. Lakini TP Mazembe nishamfunga sana Taifa. Karibuni mara mbili nimemfunga Taifa. Kwa hivyo mimi kama kacheza na wabovu ndio wao, lakini TP Mazembe mimi namgonga.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga lakini pia kwa mashabiki wa soka Tanzania.
Mimi nilikuwa naomba tu wana Yanga wote wajitokeze kwa wingi mpira, kwa sababu uko nyumbani kwetu na tutacheza nao Taifa. Wajitokeze kwa wingi Taifa, hata toka mtu yoyote.
Mama Manji, asante mamangu.
Asante sana.
Lakini bado kimsingi huwezi kusema kwamba haijazaa matunda kwa sababu
Ukisalia hapo hapo kwenye uchambuzi, watu wanaulizia uwepo wa Mamadou Doumbia, wanadhani ingekuwepo mechi yake, maanake tuliambiwa amesajiliwa kwa ajili ya michuano hii.
Nafikiri ni swala la technical zaidi, sitaweza kulijibu kwa kweli. Mwalimu ndo anaweza kaliongelea kwa nini hatumiki au kwa nini hajamtumia, au afisa habari wa club. Kwa nafasi yangu mimi nafikiri liko nje ya uwezo wangu ya ku Sasa ndo asubuhi jamani.
Nafasi bado mnayo kwenda robo finali.
Ndo kwanza asubuhi.
Jana mliwacheka wenzenu Priva, la
Mazembe mnacheza na Mazembe Jumapili, lakini Mazembe leo tunaona
Kwani hao tuliwacheka walishinda? Hawajashinda. Alafu nilishasema tokea mwanzo, yani hizi game za Afrika away 50-50 sana kuweza kushinda.
Mazembe mnawakaribisha.
mikakati ipoje?
Hata uwe bora unaweza kufuatilia timu kubwa zote hizi ambazo uzifahamu, El Ahly, Esperance, sijui nani, games za away mara nyingi ni ngumu sana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo
Mazembe mnawakaribisha hivi karibuni.
ni mechi nzuri, mechi muhimu na wameshinda leo. Ni lazima sisi tupate matokeo katika mchezo, otherwise tutakuwa katika nafasi ngumu sana.
Shukrani sana.
Bana, shukrani sana.
Mmefurahia event lakini mnauliza maswali magumu. Event vipi?
Tumefurahia.
Mmefurahia?
Big up.
Ndio.
Mlishakuwa na tukio la namna hii before?
Ndio.
No, tukio la limeshaonekana. Nadhani nyinyi ndio mmefanya kama mashabiki wenu wajisikie vizuri kwamba mmeleta big screen, lakini kuleta siku ya kwanza mmefanya event kama hii, lakini naona kama vile mmepoteza katika mchezo ambao mlikuwa mna matumaini makubwa sana ya kupata point kwenye mchezo huu.
Ingekuwa kuwaita mashabiki hapa ni kuwaongezea vilio, basi mechi zetu zote Mkapa tungecheza bila mashabiki. Kwa sababu kuna mechi wanakuja wanafungwa. Kwa hiyo wao kuja hapa na mechi kuwa vibaya haimaanishi kwamba sisi tumewa, kwa sababu hata wangekuwa huko waliko bado wangeumia.
Nini kimesababisha matokeo ya leo?
Ni mchezo, ndio mpira wa miguu. Kuna kufunga, kushinda, kuna sare. Wako wenyeji wametumia nafasi za mapema, wameweza kutufunga. Tumebaki kwenye mchezo wetu, tumetengeneza nafasi, tuweza kupata matokeo.
Mmewacheka watani wenu wa jadi jana, leo na nyie mmeangukia kwenye lile lile shimo.
Ulitaka tulie? Lazima tuwacheke, cheka kabla hujachekwa. Ni mpira wa miguu kwa sababu hata wao leo wamecheka. Tusingecheka jana, leo wangetucheka. Kwa hiyo ndo mpira uliko hivyo. Leo dakika 90 zimekwisha isha, zimebaki zinazokuja.
Mipango kama wananchi na mipango gani?
Ni muhimu kuwasihi mashabiki wetu wafike uwanjani, na chofurahi mashabiki wetu, baadhi yao nimeanza kuona wameanza kukata tiketi mapema, na ni jambo zuri, na naamini watajitokeza kwa wingi. Wanapaswa kujua faraja pekee ambayo ipo ni kwenda kuyatafuta matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe, vita dhidi